Katika boma hili ambalo linazidi kujengwa, hali ya wasiwasi imetanda hapa, wakijaribu kutathmini kile kilijiri hadi mzee wa boma hili kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Inadaiwa kuwa tarehe 2 mwezi huu wa Septemba, Stanley Njiru alionekana akiabiri gari ili aweze kununua bidhaa za ujenzi kama ilivyo ada. Wasijue hilo ndio ilikuwa siku ya mwisho kumwona.
Kuna neighbor yetu ambao septic yake ilikuwa ina leak na ilikuwa ina leak ikileta maji hii side yetu. So ndio babangu tukaitwa na fundi na yeye fundi akaenda akatuelezea venye solution ya kusolve hiyo problem ya hiyo septic. Sasa kama kawaida babangu ndio alikuwa anaendeanga materials za hii mjengo. So alienda akaelezewa na fundi na akapewa hesabu yote. Na hapo mimi ndio nilimuona mwisho.
Kwa upande wake mkewe Sara Wangui alitaja kuwa ilipofika saa 9 mchana aliweza kutuma bintiye dukani, na cha kushangaza ni kuwa mumewe siku hiyo aliweza kufunga duka mapema, jambo ambalo lilimpa kiwewe Wangui.
Sasa mimi kama kitu saa 9 wakati nilikuwa natumana, nilikuwa natuma msichana nikimwambia ende maharagwe pale tupike githeri. Akaenda mara tatu hampati. Ya mwisho saa 9 ndiye aliniambia dadi hajakuja. Sasa mimi nilikimbia na huko kuona kwani amekaa aje na hajawahi rudi kwa site na hakaagi kama hajakuja. Nikakuta amefunga. Sasa mimi nikaanza kumngoja, nilikuwa nafikiria kulikuwa na masisi huko Gishagi, nilikuwa nadhania ashaenda huko atakuja. Nikamgoja ni mpaka usiku ikaingia, nikaanza kupigia wale watu wanambebaga na pikipiki kama amemuona pande hizo, wakaniambia hajamuona. Sasa huyu mtoto ndiye alikuja jioni akaniambia, huyu wa mjukuu ni mjukuu, akaniambia ati aliona guka akibebwa na gari pale.
Kulingana na mjukuu Evans Njiru, alikariri kuwa alimuona babu yake kwa umbali akiabiri gari za umma za kuelekea mjini Embu.
Nilikuwa naendea chakula shule, nikaona guka yangu akiwa hapo kwa barabara, nikaona akiwa amesimamisha gari, gari kimemchukua, nikaona na yeye huko side ya town.
Gari ilikuwa gani?
Emosako. Gari ilikuwa inaitwa Emosako. Ilikuwa gari mbili. Ya kwanza ilikuwa Emosako na ingine kubwa hapo nyuma ikifuata.
Wangui akizungumza kwa sauti iliyodhihirisha uchungu, machozi yakimdondoka, alisema kuwa mumewe alikuwa mtu wa amani na aliishi na watu vyema, akisisitiza kuwa siku hiyo mumewe alikuwa ni mwenye furaha kabla ya kutoweka kwake.
Sasa tulionana hivyo na Njiru na mwisho kuonana kulikuwa hiyo siku na tulikuwa tumekaa mzuri, hata akiniambia ni tuendelee na kazi na huko alikuwa anacheka, si ati alikuwa na maneno.
Kitinda mimba wake Njiru Stephen Miringu alisema kuwa tangu kutoweka kwa babake maisha yao yamebadilika, akiwasihi yeyote atakayepata habari kumhusu kuripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu nao.
So mimi kitu yenye ningeomba tu, nikiwa kama a son in this family, tunasikia so painful that hiyo tumekaa hiyo miaka yote na baba yangu, alafu imekuwa kama darkness all of a sudden. Hatuna baba yetu, hatujui mahali yako. So mimi naweza omba tu mtu yote tu ambaye anaweza ona baba yetu asiogope kupiga simu ama kuripoti, kwa sababu already tumeshapiga ripoti kwa police station.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.
Huyo ni brother yako?